E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku mbili tatu hizi nilikuwa kimya kutokana na vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini nimerudi kuendelea kupiga mastori na wewe, so kaa tayari. Na hapa tuko na mwanadada Rita. Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rita anazidi kuposti video mbalimbali. Hizi ni kwa ajili ya kumchanganya Diamond hizi. Anaonyesha shape lake pale, anabinuka binuka binuka, mtoto wa kike anajishebedua na kuringa kwelikweli. Na sasa hivi kwa mujibu wa Maimartha anakuambia Rita yuko anatoka na Doni, bilionea, tajiri, muuza vipodozi mjini Mawenzi. Unaona bwana. Sasa Rita baada ya kuwa ameposti hizi video, maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, bila kusahau watu wanamgusia Diamond, lakini pia watu wanamgusia Zuchu kwamba bwana, hapa Zuchu afike kwa uzuri hapa Zuchu hapa, hata afanyeje hapa hawezi kutoboa hapa. Huyu hapa anasema hata Diamond anajilaumu kulikosa lako penzi. Hata Diamond anajilaumu kulikosa lako penzi. Huyu anasema Shemtosi ataseti tu, ataseti tu. Huyu akaja akasema kuwa mpe basi penzi lako. Huyu anasema ni tamaa tu wanaume, kwamba ni tamaa tu za wanaume. Diamond Platnumz amepita na wakali wangapi na amewaacha. Hivi ulishamuona live Zari? Ni mzuri sana, ila wapi Mondi yule alichapa akayeya. Huyu anasema kwamba na msafi sio mshamba, kwamba na msafi sio mshamba na amechapwa na Diamond akasepa. Huyu anasema kuwa we naye anajilaumu kwa kipi? Angekuwa anapendwa angelipiwa kodi. Sema huyo Rita wenu anajitahidi sana Mondi ili amuone, ila ndo basi tena mwanaume hana habari, demu ndo anafosi. Huyu anasema Tosi ni shemeji mnafiki sana, anayekuchora ila anajua fika kaka yake hana muda na wewe. Mwingine anasema Santos ana haki ya kutumwa ise, sio kwa uzuri huo uliobarikiwa Rita. Huyu anasema hajatumwa ila anachorwa tu, anachorwa tu Rita, ili ajue kuwa anapendwa, lakini nikwambie tu apendwi, anachorwa. Huyu akaja akasema yani wewe ndo unafikiria kivivu kweli kweli. Kwamba yani wewe ndo unafikiria kiuvivu kweli kweli. Anasema huyo anachorwa, achorwe kivipi? Anapendwa bwana. Huyu anasema angeenda kwa Diamond, kwamba si angeenda kwa Diamond kumdangia angepata pesa hata ya iPhone 17. Huyu anasema kwamba kusema na ukweli we ni chombo aisee, tena chombo kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema mrembo hadi raha jamani. Rita akamwambia asante. Huyu anasema nakupenda sana shogangu, kwa mibaruzo ujambo. Huyu akaja akasema mzigo wako ulipata sister. Huyu akaja akasema kumbe Diamond ndo maana anakupenda unashawishi. Huyu akaja akasema kila siku naelewa kwa nini Bigi alimtuma Santos kwako. Huyu akaja akasema una mwili mzuri kweli kweli, sema tu nyota ndo hivyo huna. Huyu akaja akasema ndo mnamfananisha huyu na Zuchu jamani, ndo mnamfananisha huyu na Zuchu jamani. Kama ambavyo nimekwambia kwamba watu bwana lazima hapa kumsema Zuchu na nini. So huyu hapa anasema huyu ndo mnamfananisha na Zuchu jamani kweli. Huyu akaja akasema kwamba natamani nitoke kule nije kwako. Huyu akaja akasema my baby, lidem lizuri kweli kweli hili. Huyu anasema kwamba wa utotoni ni mzuri kweli kweli wewe. Anasema beautiful my baby. Anasema upo wapi shemeji yangu? Chaguo sahihi la Diamond Platnumz. Hakika mzee kajichanganya kwa Zuchu. Hakika mzee kajichanganya kwa Zuchu. Rita ni daktari wa magonjwa sugu, hasa maeksi. Huyu anasema kwamba money good, acha Diamond amtume shemeji aisee. Anasema penzi la Diamond la rohoni, kiboko ya king'ang'a. Huyu akaja akasema bado unatumia iPhone 15 jamani na ustaa wote huo. Huyu akaja akasema umeweka wimbo wa mke mwenzio.
Anasema una huyu akaja akasema kipenzi changu mie. Huyu akaja akasema kiboko ya Zuchu. Beauty, kwamba beauty vanish but wisdom will always stay. Huyu anasema nao umempumzisha Diamond mpaka mkewe kanenepa. Huyu anasema kuna kakaangu anakutaka ila tunaogopa utatuposti tukija kuomba msamaha, maana tumepanga tukikukula tunakuacha alafu tunakuja kukuomba msamaha. Huyu anasema kwamba you wonder why you were body shaming Zuchu, you look old. Anasema you are not even beauty. Anasema you look like 45 years old. Huyu akaja akasema noma sana. Huyu akaja akasema come on girl, I love you so much. Huyu akaja akasema lidada lizuri kweli kweli hili. Huyu anasema kwamba mwenzako ana iPhone 17, wewe una iPhone 15. Ati mwenzako ana iPhone 17, wewe una iPhone 15, wapi na wapi? Huyu akaja akasema beautiful soul. Huyu anasema karembo kangu, una watoto wangapi? Huyu anasema tuache utani lakini wewe ni mzuri kweli kweli. Tusimlaumu Diamond Platnumz jamani, hata mimi ningerudi rudi. Huyu akaja akasema kuwa kidodi katika mahangaiko hovyo. Huyu anasema kwamba unatafuta sponsor masoko. Huyu akaja akasema kwamba haujapata iPhone 17 tu hadi leo. Huyu akaja akasema shida unatumia nyeupe. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema Zuchu hapa kiukweli kufika sio leo, unawaka kweli kweli. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.